Akizungumza katika eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Khamis Othman amesema serikali itawadhibiti watu wote watakaosafirisha bidhaa kwa njia za magendo ili kudhibiti vitendo hivyo.
Sisi ukifanya sisi tutafanya kazi. Sasa kama wanatujaribu, sione rahisi kujaribu sumu. Kwao ni sisi ni sumu, hatuwezi kujaribiwa. Sisi wakifanya tunakamata. Mimi nawaambia jamii kwamba watakapogundua ishara za mambo kama haya, basi washirikiane na serikali, watoe taarifa kwa vyombo vyetu ili vyombo vifanye kazi. Inawezekana kesho kasikia hapa kwetu sukari imekuwa kidogo. Kwa nini kidogo? Kumbe ndo tunaiondoa wenyewe.
Kwa upande wake, mkuu wa kikosi maalum cha kuzuia magendo Mohamed Musa Saif na mkuu wa operesheni wa kikosi hicho kamandi ya Pemba Bakar Salum Othman wamesema wataendelea kusimamia sheria ya biashara ili kudhibiti mapato ya serikali yasipotee.
Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein alipitisha sheria namba 8 ya biashara inayozuia mambo haya katika kudhibiti mapato. Kwa sisi tutasimamia kwa nguvu zote sheria ile ili iweze kutekelezwa.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar haimbugudhi mtu, inachotaka ni kufuatwa sheria ili utaratibu wa kulipa kodi, ili serikali iweze kuendesha shughuli zake za kimaendeleo na shughuli nyingine. Hivyo tunatoa onyo kwa wale wote ambao watakaokuwa wanajaribu kusafirisha magendo kwa njia moja au nyingine, kwamba tukiwakamata tutachukua hatua za kisheria na tutawafikisha katika mamlaka zinazohusika.
Polo hizo za sukari zilizokamatwa majira ya usiku katika eneo la bandari ya Wete kwenye mashua iliyojulikana kwa jina la Hidaya ZP001, ambapo wahusika walikuwa wakisafirisha mzigo huo walikimbia. Nikiripoti kutoka hapa bandari ya Wete, mkoa wa Kaskazini Pemba, mimi ni Mwamize Mohamed.